Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Leo wekundu wa Msimbazi Simba walishuka dimbani kwenda kukabili JKU, mchezo ambao wa Mapinduzi Cup ulianza majira ya saa 2:15 za usiku, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mgumu kwelikweli katika pande zote mbili, hasa kipindi cha kwanza hicho, ambapo tunaona baada ya mchezo huu kuanza, Moses Phiri General alizitikisa nyavu za JKU katika dakika ya 8 tu, akawa amefunga goli la kibabe na kuwanyanyua mashabiki wa Simba Sports Club wakashangilia ushindi wa kibabe kabisa, ambao goli hilo alilifunga General, goli la kibabe. Lakini kabumbu ikaendelea kuwa ya moto, huku kila mmoja alikuwa anahitaji kupata alama tatu, lakini mambo yakawa sivyo kabisa. Tukaona tena dakika ya 42 ni makosa na uzembe wa mabeki wa klabu ya Simba Sports Club, ambapo waliruhusu goli wakafungwa na JKU, hatimaye wakawa na sare ya 1-1, wamefungana goli 1-1, hatimaye mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaenda kumalizika, wote wakiwa sare ya goli 1-1 ambalo wamefungana, hatimaye wakaenda breki, ambapo tunaona kipindi cha pili hicho baada ya kutoka breki, kocha Abdalla Benchika alifanya sabu akamwingiza Onana pamoja na Baleke, ambapo hawa wachezaji hawa walienda kubadilisha mchezo na hatimaye wakafanya mchezo ukawa wa moto kwelikweli. Katika dakika 63 kibabe kabisa Baleke alizitikisa tena nyavu za JKU, alifunga goli la kibabe hatimaye na kuongoza ushindi yakawa jumla magoli mawili, goli moja lililofungwa na Moses Phiri, lakini goli la pili lililofungwa na Baleke, hatimaye wakawa na magoli mawili. Lakini dakika ya 63 hiyo, hatimaye dakika ya 64 tena Simba akafunga goli lingine tena, JKU akaruhusu kufungwa, hatimaye Simba wakawa na jumla ya magoli matatu, lakini JKU wakawa nyuma tu kwa goli moja walilolishinda kipindi cha kwanza. Simba wakawa wamepata ushindi wa mabao matatu ya kibabe kwelikweli, hatimaye mpaka dakika 90 zinaenda kumalizika, Simba akawa ameshinda jumla ya magoli matatu, lakini JKU moja tu. Hatimaye mwamuzi akapuliza kipenga, dakika 90 zikawa zimemalizika. JKU ni timu ambayo inafanya vizuri, inajituma, lakini wamekuwa na makosa ya kuruhusu sana mabao. Tunaona hata katika mechi yao dhidi ya Singida Fountain Gate waliruhusu mabao manne, hatimaye wakawa wamefungwa. Lakini tena katika siku hii ya leo Simba Sports Club dhidi ya JKU wameruhusu mabao matatu, hatimaye wamejiondoa katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la Mapinduzi Cup, wamejiondoa, na hii ni baada ya kuruhusu kufungwa magoli matatu na Simba Sports Club katika siku hii ya leo. JKU wanafeli, makosa yao makubwa sana yapo kwenye upande wa mabeki, mabeki wao hawako makini na ndio maana wanaruhusu magoli. Lakini katika siku hii ya leo hatimaye mbio zao ndo zimeishia hapo, hawatakwenda kokote, labda wasubiri msimu mwingine tena waweze kujipanga tena kwa msimu mwingine ujao, ili waweze kufanya kitu kingine cha ziada. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama huja subscribe ni kusitu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media Online TV.